Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Kutoka Jangwani kuelekea gerezani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kubwa zaidi tumekuja kwa ajili ya kuangalia uharibifu ambao umetokea katika hichi kituo chetu cha mabasi yaendayo kasi hapa eneo la Jangwani. Lakini changamoto ni kwamba tuna magari ambayo takriban 35 ambayo yamepata athari kubwa ambayo yanafanyiwa marekebisho, lakini wataalamu wetu ambao kampuni yetu ya DATS, ya UDART inasema kwamba huenda by Jumanne baadhi ya vifaa vitakuwa vimefika ambao vimeharibika kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya kufanya replacement. Lakini mafundi wanaendelea na kazi hiyo, tunatarajia kwamba mpaka kesho kuna magari mengine yataingia barabarani. Matarajio yetu ikifika mpaka Jumatano hali ya usafiri wa barabara hasa mabasi yaendayo kasi itaenda vizuri. Lakini hata hivyo, changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ni tatizo kubwa la bonde la Msimbazi, kwa sababu hii mvua leo hapa imenyesha, lakini hatujui kama kesho na kesho kutwa mvua itakuja. Hali sio njema. Na tatizo kubwa ni kwamba upande huu wa pili ambao watu wananchi walikuwa wakiishi huku, kwamba udongo umejaa. Ukiangalia hata hii mifereji yetu hapa, mifereji imejengwa lakini haiwezi kupitisha maji kupeleka huku bondeni. Kutokana na hali hii, lazima tuchukue na hatua za haraka. Kwa sababu nimefika hapa lakini kifahamu kwamba jiji la Dar es Salaam liko chini ya mamlaka yangu ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Lazima kuna kitu tuweze kukifanya. Kwa hali nilivyoona hapa, nimwagize mtendaji wetu mkuu wa mradi Express wa TSP Strategic City Bwana Shimangari, lakini ashirikiane na watu wa DAWASA ambao wao kazi yao ni kuondoa maji taka, lakini ikiwezekana na watu wa TANROADS, sababu ndio miundombinu ya barabara iko chini, wafanye kikao cha haraka. Na kwa sababu mtendaji wetu mkuu ambayo na yuko chini ya ofisi yangu, nimwelekeze afanye kila liwezekanalo kabla Jumanne wakae hicho kikao cha kufanya, sababu tunajua tuna mradi wa DMDP, kazi yake kubwa ni kuhakikisha kurekebisha ile bonde la Msimbazi. Lakini jambo hilo sasa hivi mchakato uko katika design. Swala kama liko katika design hatuwezi kupata tiba kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo lazima nini kifanyike cha haraka?
Watu wa DMDP ambao iko chini ya ofisi yangu, watu wa jiji nani manispaa yetu hii ya Kinondoni, lakini jiji la Dar es Salaam, lakini watu wa DAWASA ambao DAWASA wana mfumo wa kuondoa maji taka, lakini na watu wa TANROADS waangalie, kwa sababu barabara hii nani, wakae kikao cha pamoja ikiwezekana haraka iwezekanavyo kutafuta ufumbuzi wa haraka kuondoa hichi kifusi huku chini. Lengo kubwa ni kwamba maji hata mvua ikinyesha yaweze kwenda kwa haraka, kwa sababu inachoathirika sio mabasi yaendayo kasi peke yake, isipokuwa na wananchi wote wanaotoka katika wanatumia barabara hii ya Morogoro Road. Obviously mvua ikinyesha kwamba hawezi kupita. Tukumbuke juzi maji yalivuka hii barabara yote, na maana yake yanapovuka sio mabasi yaendayo kasi, isipokuwa wananchi wote wanaathirika. Kwa hiyo hiyo timu ya watu wanne ya maeneo manne, hasa ofisi yangu ya TAMISEMI, lakini watu wa DAWASA na watu wa TANROADS waangalie jinsi gani watafanya kikao cha haraka kuwasaidia wananchi wetu. Kwa hiyo kupitia ule mradi wetu wa DMDP ambao najua kwamba wenzetu wa World Bank ambayo tunapata hizi funds kwa ajili ya miradi yetu hapa, basi wakae wote kikao cha pamoja kuhakikisha tunatatiza tatizo hili kwa haraka, wakati ukisubiri huo mpango mkubwa wa kuondoa kurekebisha bonde la Msimbazi.
12.
12.
Na tukiangalia hayo magari 12, magari 7 ni articulated. Articulated inaweza kuchukua abiria wengi. Kwa hiyo ikitokea sehemu kuna shida terminal yoyote kwa sasa hivi, kuwa handle kwa wakati itatusumbua sana.
Jumla magari yako mangapi yote yamelala?
Kwa sasa hivi jumla kwa terminal sijachukua summation ya kule kwa sababu baada ya mvua magari mengi yaliathirika na tulifanya check up ya juu juu tukayatoa nje ku rescue situation. Kwa kuna baadhi ya magari bado yanasumbua sumbua, tumepaki kivukoni kama gari 5. Jumla tuna gari 30 na ambazo zinatusumbua mpaka sasa hivi.
Jumla gari 30 na.
Ndio 30 na point.
Okay. Wewe ni engineer, ni operator, ni nani?
Amna, mimi ni head of transport officer.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nani, kwa sababu nimekuja kujiridhisha nijue wananchi watapataje huduma. Kwa hiyo unavyofikiria hali unavyoona kwamba itarudi itatengemaa magari baadaye by lini?
Siwezi nikajicommit mpaka nipate follow up kutoka kwa watu wa mechanical workshop.
Sasa lazima ndio wewe manake ndo nani ndio head of, lazima tupate jibu. Manake mimi nimekuja hapa kuja kujua kwamba Watanzania watapata vipi nafuu, na wewe ndio head hapa.
Ndio.
Hali by lini unavyofikiria kwa mikakati yenu hali itakuwa imetengemaa?
Ni zaidi ya wiki moja.
Zaidi ya wiki moja.
Ndio.
Naomba jibu kutoka hapa sababu
Kama nilivyosema awali, tunatarajia kwamba kufikia Jumanne, sema Jumatano tutakuwa tuko kwenye hali ambayo ni at least almost 90% ya magari ambayo tutakuwa yanatakiwa kukua barabarani itakuwa barabarani. Zaidi ya 90% kufikia Jumatano.
mmeshafanya confirmation hivyo vifaa mlivyoagiza kama vitakuja?
Niliongea nao jana, wakaniambia wanafanya logistics kwa sababu zinakuja kwa ndege. Kwa hiyo na ndege kutoka Dubai ni masaa kama 7. Kwa hiyo ni kuorganize, wanamalizia leo na Jumatatu, tuseme Jumanne tunaweza tukavipata Dar es Salaam hapa airport.
Sasa ninachotaka kitu kimoja.
Ndio.
Sawa? Hiyo discrepancy ya mazungumzo yananipa shida. Sawa?
Ni kweli mheshimiwa.
Kama mna shida na nyinyi ndio tunategemea, ndio kama ndio operators. Sawa? Tunategemea nyinyi ndio operators. Tunataka consistency ya majibu yenu yakoje. This is the problem, tatizo lipo.
Ni sawa.
Kama tatizo lipo lazima liwe na majawabu yaliyokuwa sahihi. Kama majawabu haya yanasema wiki moja, hili linasema siku tatu, hili siku ngapi, siwezi kuelewa. Tunajua tatizo lipo, kwamba tatizo hili kwamba hakuna mtu aliyolisababisha. Mvua imenyesha, magari yameingia maji. Lakini lazima tuwe na utaratibu jinsi gani tutatatua tatizo. Lakini hatuwezi kutatua tatizo kama tuna maelezo tofauti katika idara, katika ofisi moja, lakini kuna maelezo tofauti, ninapata mashaka. Taarifa inasema by Jumanne vifaa vitakuwa vimefika, vitakuwa vimefungwa, zaidi ya magari 35 yameathirika. Hilo moja. Taarifa hapa nakuja hapa naambiwa baada ya wiki moja, wiki mbili. Nitamwambia nini mwananchi wa Kimara ambao amestaki kule? Ninachotaka ni kama nyinyi ni operators, tunajua ndio nasema shida hii hamkusababisha nini, maana ni shida ya mvua ipo by default ipo. Na hata ukiangalia majanga haya sio Tanzania, hata mfikirieni juzi juzi Marekani kule hali ilikuwa mbaya, manake uharibifu kama huu wakati majanga yanatokea lipo jambo linatokeza, lakini tunakuwa na tuwe na mbinu zingine za kutatua hayo matatizo yanapojitokeza. Kwa hiyo kwa sababu mmesema by Jumanne kwamba vifaa natarajia vitakuwa vimefika, maelekezo yangu mimi, kwa sababu ninachotaka wananchi wapate huduma, jitahidini kwa kadri iwezekanavyo, kwa sababu ni mambo ya logistics na Dubai rahisi hapo unapoagiza vifaa. Ndege kila siku zinakuja hapa, Emirates kila siku inashuka, ndege zote zinakuja hapa. Jitahidini by Jumanne viweze kufika hivyo vifaa. Lakini pale nadhani mtaalamu wa mitambo ameniambia kwamba hivyo vifaa vikifika siku hiyo, inawezekana siku hiyo mabasi yote yakafungwa siku moja.
Mimi matarajio yangu ni kwamba tuchelewe tuchelewe, lakini ikifika Alhamisi mfumo huu urudi katika hali yake ya kawaida. Sawa jamani? Nataka by Alhamisi mfumo urudi katika hali ya kawaida. Lakini hata hivyo yale mabasi ambayo yapo sasa katika mfumo ambayo yanaendelea kufanya kazi. Najua inawezekana mabasi mengine yanafanya kazi, lakini baada ya muda utakuta huenda limedevelop tatizo kama ulivyosema kule mtaalamu. Inawezekana kuna tatizo limetokea, lakini hakikisheni yale yanayofanya kazi basi muweke ruti vizuri. Lengo kubwa ni kwamba athari yake isije ikaonekana ni kubwa zaidi. Mpunguze ile changamoto ambayo wananchi wataenda kuzipata. Sawa bwana. Lakini jambo lingine nimeambiwa kuna pale kwa pale tulivyoondoka na tulileta watu hata wadau wote tufika kama wameona eneo lile, nikiwa kama waziri mwenye dhamana kusimamia DART eneo lile, nizungumze leo hapa katika hali ya sasa hivi, wakati nimetoa maelekezo pale kwamba mradi wetu wa DMDP, wataalamu wetu ambao wako chini ya ofisi yangu waungane na wenzao wa DAWASA waangalie jinsi gani watafanya kurekebisha kwa temporary bonde lile la Msimbazi, ili mradi maji yaweze kupita kwa kasi, maji yasiweze kujaa. Lakini eneo lile niwaambie kwamba mabasi yasiendelee kulala pale. Angalieni uwezekano sasa mabasi muyahamishe mweke katika vituo vyenu. Lakini nimesikia hapa kuna eneo tayari lipo hapa Msimbazi. Nitaenda gerezani. Naomba tuliangalie kwanza ili nijiridhishe. Lakini ni kwamba mabasi yale yote muyahamishe muje kuyaleta hapa katika eneo. Japo kabla sijaangalia kujielewa, lakini muyalete hapa kama temporary measure. Wakati tunasubiri mambo mengine yaweze kurekebishwa vizuri, lakini kituo hichi kitumike kama kituo cha kulaza mabasi kwa muda wakati marekebisho mengine yanafanyaje yanafanyika. Kwa hiyo mkurugenzi, hakikisha unatoa hilo eneo kwa ajili ya mabasi yaweze kulala. Lakini hilo eneo sio la moja kwa moja, ni eneo linatumika kwa muda wakati tunatafuta ufumbuzi mwingine uweze kupatikana. Lakini kwa hiyo sasa naelekeza mabasi yote sasa msianze kulaza pale, mwisho usiku mvua ikanyesha tena, baada ya mabasi 35 tukawa na mabasi 70. Mwisho mfumo utakuwa umecollapse kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo sasa mabasi yote yatoke kule yaje kulazwa katika eneo la gerezani, ambao mkurugenzi wa DART namuelekeza sasa awakabidhi eneo hilo, lakini mtalitumia kwa muda wakati taratibu zingine zikiendelea. Naomba nilione hilo eneo kwanza. Lakini akishaingiza kichwa baadaye anaingiza mwili mzima, anavunja na kibanda chenyewe. Hiyo ndio tatizo letu ya binadamu. Hata ukipewa jambo unapewa dhamana, baada ya muda fulani unasahau kabisa, unasema eneo hili eneo langu la UDART, kumbe ni tofauti. Sawa? Hili ni eneo la DART, ni kwa sababu tunaogopa mfumo usije ukaparalyze ghafla. Msije mkaweka mabasi pale usiku ikanyesha mvua, alafu mabasi yote yakaharibika, tukaharibu mfumo huu. Nimesema nimeelekeza mkurugenzi wa DART atoe eneo hili, mabasi yenu sasa mje kulaza hapa. Lakini hii ni kwa temporary. Baadaye sasa wakati tunaangalia mikakati utaratibu mwingine, lengo ni kwamba kurekebisha pale mazingira mazuri, maana hata mvua ikinyesha pasio panaathirika kama ilivyo sasa. Hizo pale tumeona kwamba ni tatizo ile bonde limeingia mchanga. Naamini utaratibu utakapokamilika pale kutakuwa hatuna shida kile kituo. Kwa hiyo kwa muda sasa hivi nimetoa maelekezo eneo hili mlitumie, lakini mlitumie DART watatoa maelekezo jinsi gani mtaweza mkaingiza magari yenu na mkanale, lakini lazima mkubaliane. Kama kuna sehemu nataka mfanye mabadiliko ile mbadilishe structure, mkubaliane na jinsi gani baada ya zoezi hilo, maana tutakuja kuiziba structure ibaki kama ilivyo. Kwa hiyo mabasi yote naelekeza sasa hivi yaje kulala hapa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania. Kama kutumia taa peke yake zitumike taa peke yake. Nyinyi mkiona kama ni njia rafiki kuruhusu gari ziende kwa kasi. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha mpito cha siku 4 au 5 lazima muhakikishe mnakuwa kabisa na jeshi la polisi vizuri zaidi, kuangalia frequency ya magari iende vizuri. Na kama nilivyosema, kama taa ndio zitakuwa ni rafiki zaidi, naomba zitumike taa, mabasi yasichelewe, ili mradi wananchi angalau waweze kupata usafiri huu. Sawa. Kwa hiyo tuwe tunaenda kwa kasi zaidi. Yale mazoea sasa tufaje, tuyabadilishe, twende kwa kasi kwa siku hizi 5 kupunguza hiyo athari ambayo inaweza kujitokeza. Mimi naamini kwa mabasi ambayo yako katika mfumo tukiyatumia vizuri itakuwa inaonekana kama hakuna tofauti yoyote ambayo inaendelea. Kwa hiyo lazima nyinyi waratibu mratibu vizuri zoezi.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa, jamani haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.